Kenya majirani zetu wamefanya maandamano ya hii issue ya mafuta kuongezeka bei. Hivi ndugu zangu, mnawaka kuwa Kenya ipo East Africa? Usicheke achie dhambi. Maana issue wanazozifanya. Bwana, Kenya hapo juzi wameingia maandamano au wamefanya maandamano kuhusu issue ya mafuta kuongezeka bei. Tunajua kuwa issue kubwa ni hii vita ya Iran na wa Marekani na wa Israel. Sasa hii issue bwana, nilisema mara kwanza wakati naongelea kuhusu vita ya Marekani na hawa wa Iran, na nikasema kuwa kuna vitu vingi vitapanda bei na kuna issues zitatokea kupitia tu hii vita. Sasa mafuta yameongezeka bei, sio Kenya tu, na huku yameongezeka na sehemu nyingi yameongezeka, lakini ni changamoto ambayo imetokea kwa wenzetu huko na sisi huku imekuja imetukumba. Sasa Kenya bwana wameingia kufanya maandamano. Usicheke cheza. Sasa kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba wenyewe wanasema kuwa mafuta hajawahi kupanda kiasi kile, lita moja sijui 200 ya Kenya. Sasa kitu ambacho kimenishangaza ni hawa jamaa kuchukua gari la majiwasha, wakalichukua lile gari alafu wakatoa mafuta ya kwenye lile gari wakagawana, alafu wakachukua yale majiwasha wakaweka kwenye tenki la mafuta. Alafu akasema mjue kuwa ni kiasi gani imekuwa ni shida tangu mafuta yapande bei, kwa sababu usafiri pia umekuwa umepanda bei, na yani kila kitu kimepanda bei kutokana na nini? Na kutokana na hiyo vita. Lakini wenyewe hawaangalii vita, hususan hiyo vita ya Marekani na Iran. Wenyewe wanaangalia tu mafuta kupanda bei, na wanamlaumu rais wao kwamba kwa nini kapandisha mafuta bei. Wenyewe waangalii vita. Sisi tunajua kuwa vita hii ya Iran na Marekani ndio imesababisha mafuta yapande bei. Kwa hiyo wenyewe wamechukua mafuta ya gari washa wametoa, alafu wameweka maji, alafu wamesema gari itembee sasa kama inaweza kutembea. Wakenya hapana, Wakenya. Sina cha kusema guys. Make sure unachukua link kwenye bio, nenda moja kwa moja WhatsApp, ifollow ile page, nenda Instagram, mfollow King Maokoto, chukua mikeka bure. Chukua link kwenye bio moja kwa moja WhatsApp. Mikeka imesukwa vizuri sana ndugu yangu. Bora tukabeti kabisa ndugu yangu, hela zipo. Muhindi anapigwa jamani, tunampiga kanji kule. Mikeka imesukwa vibaya mno. Chukua tu link yako moja kwa moja kwenye bio yangu, nenda moja kwa moja WhatsApp, chukua mikeka bure kabisa, bure. Usicheke atushei dhambi. Bado t-shirt pia zipo. Make sure unachukua mikeka na t-shirt bado zipo.
Kenyans, ugali eaters, depression givers, shooting shoe shooters of Africa, please, you guys have to allow Uncle Ruto to rest a little bit. Like, you people should pity that man. The amount of heart attack that you people give to Uncle Ruto, I wonder why that man is still surviving. This kind of time last year, it was a smelling shoe. Like smelling shoe. That shoe was stinking. In a rally, he went to do speaks to you people, and one of you guys takes a smelling shoe and throw it. Uncle Ruto nearly fainted after that shoe passed through his nostrils. If not of the fact that he is strong, if not of the fact that he ate good ugali that day, Uncle Ruto would have fainted from hydrochloric acid that was coming out from that shoe. But because he's strong, he stays still. And this year again, I'm hearing that you go and carry bottled water. Bottled water. You shoot your president. Your presi, your capo, number one capo in the whole country. You carry bottled water and shoot. Justice for Uncle Ruto. Justice for that man. Ladies and gentlemen, everybody in the comment sections, justice for the Kenyan president, Uncle Ruto. That man has gone through a lot. He came into the presidency fat. He has been getting slimmer and slimmer ever since he entered that presidency. Justice for him. One love.
Yaani mafuta imepandishwa Kenya. Wakenya wameandamana, wameenda wakachoma stesheni yao ya mafuta. Wakaenda wakachoma stesheni pale wanakunyia mafuta, wakaenda wakaichoma. Wakenya tunawaambia kitu moja. Wakenya siku moja mtakuja kujichomea ndani ya hiyo Kenya, mtakuja kujichoma nyie. Mtakuja kujichoma ndani ya hiyo Kenya, mtakuja kuiondoa Kenya kwenye map ya Afrika.
Ruto saa hii hata shetani yenyewe amemwacha, shetani amemwacha afanye kazi Kenya. Shetani sasa alienda huko nchi zingine. Hapa Kenya ni Ruto ndio afanye kazi kwa sababu yeye ni rafiki na shetani, wameungana hivi. Kwa sababu vitu ambavyo anafanya sio mtu wa kawaida. Kitu ya kwanza, ana utu kwa wananchi wa Kenya. Wakenya wanaumia. Hebu maji mtu anataka kuongeza mkate. Mkate ukisoma hata kwa Biblia, Yesu alilisha maskini watu na mikate na samaki. Lakini huyo jamaa anaongeza. Huyo mtu ni mtu wa Mungu? Hakuna. Umejivalia ngozi ya kondoo. Umejivalia ngozi ya kondoo. Kule ndani ni umbwa mwitu. Kule ndani ni umbwa mwitu. Wacha nikwambie my friend, tunajua kabisa kitu ambacho unafanya. Baba relax. Kwanza baba, naomba hivi, piga sherehe yako, enda kila mahali. Tulia. Usiwe na haraka na wananchi, maana wananchi wa Kenya hawana shukrani. Na baba, in fact nashukuru hata kama ulikutana na mtu mkasalimia, salimia naye kabisa, maana wanasema, inasema kizungu inasema kwamba huyu if you can't beat them, fanya nini? Join them. Western kuna mtu ambaye ako na akili na tena nafikiria. Natembeya na kushukuru, Natembeya umekuja kuokoa watu wa Western. Natembeya umekuja kutoa watu katika utumwa. Natembeya umekuja kutoa watu katika njia, katika mnyanyaso ambao wamenyanyaswa miaka mingi. Kenya tumeuzwa na Kenya tutazidi kuuzwa tusipofunguka kile mawazo, tusipokaa pamoja na tuungane pamoja. Nakwambia hakuna mahali Kenya inaenda, maana viongozi ambao tumechagua wote ni wanafiki, wote ni wezi, wote ni majambazi, wote hakuna mtu ambaye anasaidia Wakenya, hawana haja na Wakenya. So long as akipata pesa, akishapata pesa kesho, niliwaambia last time, ukiwa kanisani ukitaka gari mchungaji anakuombea, lakini mchungaji akitaka gari yeye anachangiwa. Auone unachezewa hata wewe.
Good news. Good news. These are things I like to hear. These are the things that I have been missing. I remember they are doing today. They are doing today. Kenyans are protesting today. I have been meeting Kenyans protesting. Kenyans, they are protesting today. The good news. Kenyans are protesting today because of fuel price. The fuel price was increased. That's why Kenyans are protesting. I've been meeting Kenyans protesting. Kenyans, continue protesting. You know you are a mentor. Kenya to start, others to follow. Yeah. Continue protesting. I'll be missing you protesting. Good news. Kenyans are protesting today.
The moment you hear someone saying "with due respect," just know there will be no respect there. So Opiyo aliona kivumbi jana. This guy alisema usituzoe, umetuzoea, msitubebe ufala. There is no ati tumeagree with
There are things we did not agree here. And I believe, Bwana CS Chirchir, with all due respect, we did say that we are going to communicate here, clear and open, that we have not agreed, so that we carry this conversation forward. And you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members? Yes. We did not agree in anything. They gave us that 10 according to the what they are going to have a conversation with EPRA. And we did state 35 up to 30. That was the communication. With all due respect, we respect each one of us here. Yes. And that is what we want it to go out, so that to our members and to the nation, that we did not come here in anything or to set up anybody. Together with the government, we are law-abiding citizens, and we abide by the law. Thank you.
Okay, thank you very much.